Mtazamaji wa Senior Media Tanzania kwenye kijiji ya soka ya Senior Media Tanzania, sehemu pekee ambao wanamichezo wote tunakutana hapa kujadili mambo mbalimbali ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo, na kama kawaida huwa tunakuwa na mjadala wenye lengo la kuelimisha au kujenga kuhusiana na mchezo pendwa mpira wa miguu kunako mipaka ya Tanzania. Leo hii mada yetu kubwa ni kuhusiana na wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, yaani CAF Champions League, ambao ni Simba Sports Club pamoja na Young Africans ambao watacheza hatua michezo ya hatua makundi kuanzia Novemba 23 mpaka Disemba hapo kabla ya kuja AFCON na baadaye kuja kumalizia. Sasa tunaenda kuangalia wawakilishi hao ambao ni Simba na Yanga kwa mara ya kwanza kwenye historia ya soka la Tanzania wanaenda kutuwakilisha kwenye hatua makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini kifanyike ili iweze kufikia mbali zaidi? Simba tumewasikia lengo lao kubwa ni kufika hatua ya nusu fainali ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitafuta. Young Africans wao lengo lao ni kufika hatua makundi. Makundi tayari ameshafika. Je, nini kifanyike ili iweze kufanya vizuri zaidi? Msimu uliopita waliweza kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Je, msimu huu kwenye hili kombe kubwa kuliko yote kwenye bara la Afrika, nini kifanyike ili wafanye vizuri zaidi? Aweza kufika fainali kama mwaka jana au ikiwezekana kuchukua kombe kabisa. Nipo hapa na Mchizi Damas, tunampata hivyo kupitia Twitter, lakini nampata kwenye Instagram kupitia Magic Damas. Pia upo nami Sajigo Senior kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Jina langu ni Sajigo_Senior. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania, lakini pia tufollow pale kwenye Instagram kupitia senior_media_Tanzania na pale Facebook ni Senior Media Tanzania. Inakuwaje mzee?
Amababa.
Fresh.
Fresh.
Ya, tupo hapa kwa ajili ya kuangalia wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ni Simba pamoja na Yanga kwa mara ya kwanza kwenye historia watu wataenda kutuwakilisha kwenye hatua makundi. Tumeona safari zao, maandalizi yao, lakini pia hata michezo yao kwenye ligi na mpaka tunafika hatua hii. Tunaenda kuangalia ni nini kifanyike ili wawakilishi hao wafike mbali zaidi. Simba ile hatua nusu fainali ambayo amekuwa akiota aifikie, lakini hata Yanga Africans ambaye msimu uliopita alicheza fainali ya kombe la shirikisho, msimu huu ikiwezekana afanikiwe zaidi ya pale. Makundi tushaona. Tukianza na Simba ambaye ni kwa muda mrefu sana, inawezekana hii ikawa ni mara yake ya nne anacheza hatua makundi kwa ndani ya miaka hii 6, na mara zote amekuwa akiishia hatua ya robo fainali. Kundi tumeliona, yuko yeye pale, yupo Wydad, yupo ASEC Mimosas, lakini pia yupo Jwaneng Galaxy. Tukianza na wapinzani ambao wanakutana hao watatu, ukifuatia historia wote washacheza nao, kwa nafasi ya Simba kutoboa hatua inayofuata ya robo fainali.
Na mara nyingi Simba amekuwa akivuka kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo fainali kwa kusanya alama nyingi sana akiwa nyumbani. Mchezo wa nyumbani amekuwa akijihakikishia ushindi wa 100% kama sio 98. So ni kitu ambacho imekuwa ikimpa favor sana na kuweza kufanya vizuri kutoka hatua makundi kwenda hatua ya robo fainali. So ukiangalia timu zote ambazo anacheza nazo sasa hivi, ashacheza na Wydad. Wydad katoka kucheza nao mwaka huu akishinda ugeni, akishinda nyumbani na kwenda kupoteza ugenini kwa idadi sawa sawa na ushindi wake ambao alipata nyumbani, lakini akaweza kuondolewa kwa hatua ya makundi. Then unakuja Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy huyu aliyecheza na Simba sio Jwaneng Galaxy huyu ambaye atakuja kucheza na Simba. Kuna mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha Jwaneng Galaxy, kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji kwa ndani, hata ile quality tayari imebadilika. Wale Jwaneng Galaxy ambao walikuja wakamuondosha hapa Simba kwa kufunga magoli 3-1, na wale wao awali tayari washapoteza goli 2-0 nyumbani, na wengi walikuwa wanaamini kwamba Simba anapita tu hii njia. Na remind you ni kwamba Simba msimu ule alianzia hatua ya kwanza, hatua ya awali kule hakushiriki. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mechi yake ya kwanza na akashinda nyumbani, ugenini goli 2-0, magoli ya Tadeo Lwanga pamoja na John Bocco. Lakini this time akaja nyumbani, alikuwa wa kwanza kupata bao lililofungwa na Larry Bwalya first half, lakini baadaye wakapigwa comeback ya bao 3-0. So ni makosa mengi sana alifanyika katika mchezo huu, na mechi ile ambayo iliondoka na vichwa vingi vya watu, na baadhi ya wachezaji walipoteza imani kabisa. Mtu kama Pascal Wawa alilaumiwa sana ile mechi kwa uzembe wa magoli ambayo yalifungwa kipindi kile. So unakuja unaangalia ile Jwaneng ambayo ilikuja kumuondosha Simba ni tofauti na Jwaneng hii ya sasa hivi. Jwaneng hii kidogo imebadilika sana. Unajua ile Jwaneng ile walikuwa wana muda mrefu sana hawajacheza. So walikuja kucheza na Simba wakiwa hawajapata game time ya kutosha. Ila Jwaneng hii sasa inakuja tayari ikiwa wana chemistry katika timu yao. Wameshajiandaa vya kutosha. Hadi wanafika hapa wametoa vilabu vikubwa ambavyo ni heavyweight unaweza kusema kwa lugha hiyo.
Wamemtoa Orlando Pirates.
Wamemtoa Orlando Pirates. So huwezi ukawabeza kwa design hiyo. So ni game ambayo itakuwa tough kwa Simba. Moja ya game tough kwa Simba na game tricky sana kwa sababu watu wengi wanamuona Jwaneng kama mbonde wa group, lakini anaweza kaa surprise package katika hiyo group. So Simba cha muhimu Kama anahitaji kufanya vizuri, kama sio kutie kwenye group, basi awe second. Kupata kama ilivyo kawaida yake, kupata 100% ya ushindi katika mechi za nyumbani. ASEC anakuja, Wydad atakuja, nani Jwaneng pia atakuja. Lakini mpaka leo hii mimi naongea na wewe hapa, Simba bado hajatangaza kocha mkuu ni nani. Unanielewa?
Yeah.
Na zimebaki almost kama siku 4 tu kuingia mchezo husika.
Kuelekea mchezo husika.
So unakaa unaangalia timu mpaka leo haina kocha mkuu, anasimamia ni kocha msaidizi pamoja na kocha magolikipa. Na ukiangalia Simba ambayo tunaizungumzia sasa hivi sio Simba ile ambayo watu wengi wanaifahamu. Ni Simba ambayo imekuwa na mgawanyiko hapa katikati. Ukizingatia wametoka kupata matokeo katika mechi mbili, matokeo ambayo sio mazuri kwao. Japokuwa ndio matokeo ya mpira, kwa sababu wamefungwa na Mtani goli 5, lakini wakaja kupata sare ya bao 1-1 na Namungo. So ni kama kidonda chao bado hakijapona. No, wanahitaji kurejea katika njia yao ya furaha. Njia yao ya furaha inarejeaje? Njia ya furaha ya Simba inarejea kwa kupata ushindi, kwa sababu ni ndivyo ambapo waliwazoeza mashabiki wao kwamba lazima wapate ushindi. So unakuja kucheza na ASEC Mimosas, quality na ubora wa ASEC kila mtu anautambua. ASEC yao wamekuwa msimu huu wanauza wachezaji wengi, lakini zeni wanapokuja kwenye msimu mwingine lazima wakusurprise kwa sababu wanakuwa na quality na wachezaji wengine ambao hukuwahi kuwaona. Scouting yao ndio ambayo inawafanya wazidi kuwa bora. Msimu ule walimuuza Konate, wakamuuza Aziz Ki, lakini wakaja msimu ulioisha wakaja na wachezaji wengine Pacome, Yao, Kramo, unaona ni nani hao wote pia wameondoka.
Kome Kwasi
So unaweza ukategemea kwamba mpaka wamefika hapa, it means kwamba tayari wameshafanya kitu. Kwa wana kizazi tena kingine ambacho tayari washakitengeneza. Kwa scouting yao na uwezo wao ndio kitu ambacho kinafanya waje kuleta game tough kwa Simba. Na mara ya mwisho wanakutana na Simba Taifa walipoteza goli 3-1. Nyumbani kwao walishinda goli 3-0 na ilikuwa na uwezo wa kupata zaidi ya goli 3.
Bia. Manula isema penalti mbili pale.
Ashukuriwe Aishi Manula, alifanya saves ya goli ya penalti 2, lakini pia alifanya saves ya magoli.
Penalti mbili ya.
Unadhani nikikwambia saves ya magoli unakuwa unaelewa namaanisha nini? Yaani ni clear chance, lakini akatumia
Tunataka tuangalie XG pale labda inaelekea kwenye 1 point.
yeah. So unapokuja ukimwongelea Wydad, hakuna asiyejua ubora wa Wydad.
Fainali usikia TFL.
Ametoka kucheza finali ya EFL, AFL pamoja na Mamelodi.
Sundowns.
Yeah, akipoteza naye pia kwa kufungwa na Mamelodi. So unaona ni timu ambayo inakuwa ina mchezo gani, lakini katika msimu uliopita walikutana robo finali na Simba akaweza kuonesha kiwango kikubwa ambacho watu wengi walifurahia na hadi kupelekea wao Wydad kuweza kumfukuza mwalimu wao kwa sababu ya hawakuamini kwamba sisi tunakuja kubanwa na Simba nyumbani kwetu, yani tunashinda kwa penalti.
Yeah.
Kwa hiyo hawakuamini hiyo. So tayari kila timu anajua uzito ambao Simba alionao, uwezo ambao Simba alionao. Kwa hiyo pale wanapokuja kukabiliana na Simba, wanakuja kukabiliana na timu ya kiwango cha juu. So lazima na wao wawe makini. So kikubwa ambacho Simba wanatakiwa kufanya ni kujitahidi kuwa pamoja, kusaidiana katika. Unajua tatizo kubwa la Simba msimu huu ni pale katika kutimiza majukumu ya ulinzi. Wanapokuwa wanatimiza majukumu ya ulinzi, kumekuwa kuna utegevu fulani ambao unafanyika. Siku hizi majukumu ya ulinzi yanafanywa na timu nzima. Sijui unakuwa unanielewa. It means kama fullback tunamwambia apande aende akapige cross au apande afunge, basi kwa nini wewe mshambuliaji, kwa nini wewe winga usitrack back kuja kusaidia timu ambapo pale tunakuwa tume lose position, uje tusaidie kuweka idadi sawa na tuwe salama kiulinzi. So hicho kitu kinafeli ndani ya Simba.
Wanadai energy hawana.
Ukiangalia magoli yao mengi wanaofungwa inatokana na sababu na uzembe, yani poor organization na defending yao haipo vizuri. Ndio kitu tu ambacho yani Simba kufungwa 5 ilikuwa afungwe na Al Ahly, Yanga tu waje kumalizia. Al Ahly kama wangekuwa makini katika kutumia nafasi zao, walikuwa na uwezo wa kuweza kuifunga Simba goli 5. Lakini pia pale kuna kikosi cha Simba, kuna mtu kama Inonga ni beki mzuri, au hauwezi kudoubt uwezo wake. Che Malone huwezi kudoubt uwezo wake, lakini Che Malone na Enoch Inonga ni watu ambao wana aina moja ya uchezaji, style of playing yao inafanana. So kwangu mimi ningeshauri kwamba mmoja wao pale yule akubali kuwa namba 4, mwingine akubali kuwa namba 5. It means kwamba mmoja akubali kutumiwa na mwenzake pale mwenzake anapoenda kufanya, akishindwa yeye ndo aje kurecover. Lakini mara nyingi umekuta wao wakitoka, yani pacha ya Inonga na Che Malone inanikumbusha pacha ya Otara pamoja na Inonga, ilikataa kwa sababu wote walikuwa na aina moja ya uchezaji. So ni vitu kama hivyo ambavyo Simba wanatakiwa kuboresha, lakini wanaviboreshaje? Mwalimu mpaka leo hajatangazwa, zimebaki siku 4 kwenda kucheza mchezo huo, na good thing ni kwamba Simba watakuwa nyumbani kwa Mkapa pale, na tunaijua shughuli ya Simba ikiwa kwa Mkapa.
Na Simba mara nyingi mechi za kimataifa huwa anabadilika na kuwa mtu mwingine, anaweza kukupa surprise ambayo binafsi ulikuwa hutarajii, lakini sio siku zote utakuwa na utatupa surprise, sio siku zote utakuwa na kigezo cha nyumbani kama yaliyotokea kwa Jwaneng, anaweza akatokea pia na wakati huu na watu wakabaki wanalaumiana.
Ndio.
So vitu kama hivyo Simba anatakiwa wafanye, lakini nilitamani sana Simba angekuwa mpaka sasa hivi tunaongea tayari wana mwalimu mkuu.
Na mwalimu. Unahisi mwalimu akija kwa saizi kuna kitu anaweza kubadilisha chochote kabla ya mchezo wa Arsenal?
Hapana, labda tu wataongeza ile motisha ya kuelekea mchezo husika.
Wachezaji.
Ya, unajua mwalimu mgeni anapokuja huwa kuna motisha fulani ambayo huwa inakuja katika kwa wachezaji, yani inaibukia tu kwamba unakuta mchezaji anapata motisha fulani, anakuwa ni kuna ile kila mtu anataka amuoneshe mwalimu kwamba mimi nilikuwa napata nafasi ndio na nilikuwa nastahili kupata nafasi, au mimi nilikuwa sipati nafasi lakini nina uwezo wangu huwa hapo. So huwa kuna game ya kwanza ambao yani kuna kila mtu anakuwa anahitaji kuipambania beji ya timu, so anaweza akaongeza motivation, lakini ile mambo ya kiufundi ndani ya siku 4 hapana. Labda Simba wachezaji watumie ule uzoefu wao kama ambao wanao, kwa sababu kucheza hizi hatua ya makundi wameshacheza sana na mtu kama Fabrice Ngoma, Chama.
Unampa nafasi ya kutoboa.
Ya, kwangu mimi nampa nafasi ya kutoboa Simba.
Yeye na nani pale?
Oh, Simba, yani Simba na Wydad nawapa nafasi kubwa.
Ya kusonga mbele.
Ya, lakini pia Jwaneng anaweza kawa surprise package kwenye ile mchezo. Yeah.
Bwana, tulikuwa tunagusa Simba Sports Club na amewagusia vizuri. Ni kitu gani wakifanya ili waweze kusonga mbele hatua makundi, wafuzu kwenda robo finali, lakini pia na nusu finali ambayo imekuwa ndoto yao kwa muda mrefu. Twende kuangalia Young Africans. Tumewapita wacheza finali ya kombe la shirikisho msimu huu, lengo lao kubwa ilikuwa ni kufika hatua makundi ya ligi ya mabingwa ambayo kwa zaidi ya miaka 20 hawakuweza kufika, lakini hatimaye wameweza kufika. Young Africans baada ya muda mrefu hatimaye wanafika hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwenye kundi lao wapo wao, wapo National Ahly, yuko Medeama, lakini pia yupo pamoja na CR Belouizdad. Ukiangalia hapo wageni ni Yanga na Medeama. Belouizdad msimu uliopita alikuwepo, huyu Ahly imekuwa ni kawaida, bingwa akisoma na 11. Yanga yeye tumemwona ana timu nzuri, tumemshuhudia kwenye ligi, lakini hata zile mechi za kufuzu pamoja na maandalizi yake yote kabla ya msimu, unahisi ni kitu gani kifanyike ili yeye pia aweze kusonga mbali zaidi?
Kitu cha kwanza kufanya, mheshimu mpinzani, haijalishi quality yake au haijalishi ubora wake alionao, lakini mheshimu mpinzani, matumizi mazuri ya kila nafasi, na pia viungo wa Yanga natamani sana na napenda the way ambapo wamegawanya magoli, lakini natamani sana wangekuwa wabunifu sana kwenye kutengeneza nafasi pale ambapo inatakiwa kutengeneza nafasi.
Yeah.
Ukiangalia Yanga asilimia 90 kama sio 80 ya magoli yao msimu huu yamefungwa na watu watatu ambao si washambuliaji, ni viungo washambuliaji, Aziz Ki, Max pamoja na Pacome.
Yeah.
Ukiangalia goals and assists zao ni robo tatu ya magoli ambayo yamefungwa na Yanga msimu huu kwenye michuano yote. So unakaa unaangalia kwamba idara ya ushambuliaji ya Yanga si hatari tena kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Labda ni
Mwalimu aligusia, alisema bado hawana mshambuliaji ambaye wa katikati ambaye ni hatari zaidi. Kwa atajaribu kutengeneza mfumo wale viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji ambaye wanaanzaga ambaye ni Mzize, ni mzuri kwenye ligi ya Free, ili magoli yagawanyike kati yao, ambacho tunakiona hivi sasa.
unaweza ni vizuri magoli kugawanyika kama nilivyokuambia awali, lakini kuna kitu kimoja kwamba viungo, kazi ya kiungo ni more kuwa mbunifu zaidi, kutengeneza nafasi zaidi kuliko kufunga.
Yeah.
Lakini wao wamekuwa ni watamani sana kutengeneza nafasi, ila wanatamani kufunga zaidi.
Yaani kufunga zaidi.
So ile inaficha uwezo wa mshambuliaji husika. So unakuta kwa nafasi kwa mshambuliaji kama Yanga alionao mtu kama Clement, tuseme Clement ndio kidogo ambaye anaonyesha uhai, lakini chance ambazo zinakuwa created kwenye mechi so nyingi, hazimpi ile yani room ya yeye kuweza kuwa fit, yani game after game. So the more ambapo unapata chance ndivyo the more ambapo uwezekano wa kuweza kufunga goli ambapo unawezekana. So uwezi ukanicreatea chance mbili tu kwa mchezaji kama Mzize, huwezi kwa create chance mbili ukategemea katika chance mbili afanye madhara.
Siku zote.
Yeah. Lakini ni kwa labda ni Fiston labda, yani unaweza kusema okay, anapata chance mbili anaweza akascore goli moja. Kuna kitu hicho ambacho nimekiona kwa Yanga, lakini napenda the way ambapo magoli yanagawanyika, lakini kuna muda, kuna siku itafika kwamba viungo wafanye kazi zao mama zeni, hatutakuwa na mtu yule ambaye ni dead kwenye kumalizia, yani kuamua mechi atafanya nini, kama ambapo kuna muda alikuwa Azizi au Faisali au Mudasiri walikuwa wanahitajika kufanya majukumu yao mama kama viungo, zeni Fiston Kalala Mayele alikuwa anakuja kuamua mechi as a striker, as a mshambuliaji wa mwisho. So kuna muda unahitaji kuwa na mtu kama huyo. Ukiangalia group lao the way ambavyo lilivyo, Al Ahly wote tunajua ubora wao, class yao walionayo, quality ya wachezaji walionayo, hauwezi kubeza. Belouizdad pia najua watu wengi wamekuwa wakimuona Belouizdad as kama ni mrahisi sana, kwamba wanaamini kwamba wataenda kuchukua pointi 6 kama sio 4 na zeni watarelax, lakini wasifikirie hivyo. Belouizdad ni ana uzoefu na michuano hii, back to back amekuwa akiingia na pia akiwepo uwezo wake ambao anauonesha na quality ambayo alionayo, lakini quality yake huwezi kuifananisha au kuilinganisha na Yanga, si ndio?
Yeah. Mapita alikuwepo.
Yanga msimu huu kutoka msimu uliopita wamekuwa kwenye form ambayo ipo bora. Sasa the way ambavyo unafanya vizuri ndipo the way watu wanajiuliza wakabiliana vipi na wewe. Kwa Yanga mafanikio yake kuanzia msimu uliopita mpaka kufika fainali ndio ambayo yatamhukumu katika michezo hii, kwa sababu wapinzani wanakuja wanajua wanakutana na timu ya aina gani, wanakutana timu shindani, timu yenye quality, wachezaji wenye uwezo, benchi la ufundi imara. So lazima tuende tumejipanga kisawasawa kama tunahitaji kupata pointi, kama sio tatu basi moja. Kwa hiyo mafanikio ya Yanga msimu uliopita ndio ambayo yatawahukumu katika msimu huu wa klabu bingwa, sababu wengi wanajua Yanga alifika fainali na alipoteza kwa goli la ugenini, si ndio?
Msimu uliopita. Msimu
Na kiwango alichokionyesha kila mtu alikuwa surprise.
wa
Na as we speak mpaka leo Yanga wameingia kwenye timu tano ambazo zinawania klabu bora ya mwaka.
ya msimu ya.
Yeah. So unaangalia kila kwa hiyo lazima tuseme okay, tunaenda kucheza na mtu ambaye katika klabu tano ambazo zilifanya vizuri msimu uliopita naye pia yupo. So hii ni timu ya namna gani? Kwa hiyo hata ukiona stadi kabisa unajua hii ni timu ya namna gani. Quality ambayo zipo katika kikosi chao. Unamzungumzia mtu kama Aziz, Pacome na Max, ni watu ambao wanatengeneza nafasi, wanachezesha timu lakini pia wanafunga magoli. Kwa hiyo unaangalia zile quality zao, dribbling yao, the way ambavyo wanatafuta space, wanavyoshuka chini kulinka up na timu, unatambua kabisa ubora walionao.
Yeah.
Ukija eneo la ulinzi, mtu kama Baka, Mwamnyeto,
Job.
Dickson Job, Lomalisa, Nickson Kibabage, yani yao Kwasi, Shomari Kibwana.
Marisa. Ya Kwasi.
Kwa hiyo unaangalia quality ambayo ipo katika kikosi chao, work rate ambayo ipo katika kikosi chao. Yaani kila mchezaji, hamna mchezaji ambaye anatamani kuabiria ukiangalia katika mechi za Yanga. Wote wanapambana, wanakimbia, sehemu ya kusprint wana sprint, sehemu ya kujog wana jog. So yani hicho ni kitu ambacho kinatengeneza chemistry nzuri katika timu yao.
Sawa, kuna tangia msimu umeanza nadhani hatujashuhudia mchezo wowote ambao kwamba Yanga huu alikuwa ameelemewa sana na tukaona upande wake wa pili yeye akiwa ndo anaofukuza mchezo na michezo yake mingi yeye ndo amekuwa akiikimbiza. Je, ule mchezo ambao yeye ndo atakuwa yupo nyuma anachezaje? Unahisi ni eneo gani ambayo Yanga ikikutana na mpinzani ambaye ni mgumu kwake yeye? Yaani Yanga anaingia kama underdog na kwenye mchezo pia ipo ipo ipo. Ni sehemu gani ambayo unahisi kuna udhaifu kabla ya kuenda michezo hii ya hatua makundi anaweza akakifanyia marekebisho? Kumbuka hapo na mwalimu mpya tofauti ambaye alikuwa naye msimu uliopita.
Unajua Yanga anaweza amekutana na mechi, tunaweza tukaona kwamba hajaelemewa. Kwa nini? Kwa sababu ya quality na ubora walionao. Yaani quality yao ndio inawafanya wasielemewe. Unakutana na mtu labda aliyekuzidi quality au mmelingana quality, kimbia sana uwanjani, sawa. Yani majukumu jinsi the way yanavyotimiza kwa zile phase tatu za uwanja, walinzi, viungo na washambuliaji, hakuna magepu makubwa ambayo yanaachwa, si ndio?
Yeah.
Na kufanya mimi nakwambia Yanga kwenye eneo la ulinzi na eneo la kiungo hawana shida. Yanga shida kubwa ipo kwenye eneo la ushambuliaji, pale ndio kuna tatizo kubwa. Lakini
Kwa udhaifu wao ni ushambuliaji tu. Huko nyuma vizuri, brilliant.
kwa msimu huu mimi, kwa msimu huu Yanga kuanzia goalkeeping, defenders, midfielder, ila washambuliaji ndio tatizo kwao.
Na hiyo toka msimu uliopita.
Msimu uliopita walikuwa na mtu Fiston Kalala Mayele,
Idadi ya magoli ilikuwa ni machache. Alikuwa peke yake.
at least kuwa na yeye alikuwa shida yake hiyo, lakini viungo walikuwa wampe support. Sasa hivi watu wa kumpa support wamepatikana. Yaani fikiria Yanga hii ambayo unaiona sasa hivi, afu pale last man ni Fiston Kalala Mayele. Yanga ile ambayo ilikuwa inacheza kitimu, lakini ilikuwa na watu ambao hawatengenezi sana nafasi, lakini walikuwa ni watu ambao ni commitment kwenye kukaba, pulling up na team, lakini nafasi zilikuwa ni chache.
Tegemea Morocco.
Lakini
Una shida na uwezo wa Gamondi?
uwezo wa Gamondi as a coach, ano, mimi sina shida naye, ni mwalimu mzuri, ana uwezo mzuri wa kufanya assignment zake kwa ajili ya timu zake.
Yes. Yeah. Ipi ni best partnership yako ya backline ya Yanga? Iza Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca au na Dickson Job. Ipi ya kwako ni best? Kwa sababu kuna taarifa za chini kwamba boss ana mtu wake ambaye anataka lazima acheze ambaye ni Ibrahim Bacca. Na ndio maana hata kwenye derby tuliona alianza Bacca pamoja na Dickson Job, lakini Mwamnyeto wa kwanza. Wewe kwako ipi ni best kati ya wale watatu?
Mimi wanaweza, unajua wote ni wazuri, lakini wanatofautiana. Bacca na Dickson ni wazuri zaidi, yaani ukiondoa na yale majukumu ya ulinzi, lakini pia ni wazuri ambapo wakiwa wanafanya transition za mpira kutoka nyuma kwenda mbele.
Ukiwa na mpira mguuni.
Yeah. Mwamnyeto ni mzuri kwenye long balls zake zile. Long balls zake zimekuwa zinakata zile mistari ya ulinzi na kwa ni nzuri sana kumtumia. Lakini ni mzuri, lakini mimi Yanga pale naweza nikasema either Bacca ataanza, afu hao wawili mmoja atachagua.
Chaguani. Kweli?
Mimi Bacca ataanza, Job na Mwamnyeto watachaguana nani aanze.
Kuna kitu Nabi alisema msimu uliopita ni zile tackling ambazo anazifanya sana Ibrahim Bacca. Unakumbuka finali ile ilipigwa tackling hapa akatupa maji. Sababu kuna siku alisema kwamba hizi punguze kidogo. Unaona?
Ya, hizo zipo, huwezi kuondoa. Hata mtu ambaye tulikuwa
Lakini kwa beki wa kati kuzipiga zile ni karibu sana na box.
Hata mtu ambaye Tunamwamini master of tackling, juzi unaona kakosea mahesabu kasababisha penalty, mkono ukaandika.
pembeni.
So hiyo inatokea, lakini kitu ambacho ni sure thing kwa beki kwamba wewe unaenda kuslide asilimia 99.9 zio una kwamba naenda kuwin Yeah.
Naenda kucheza mpira. Okay.
Lakini coincidence pia huwa zinatokea. Kwa sababu unaona mshambuliaji ana speed, kwa hiyo akawa amekuzidi maarifa kidogo, akahamisha mpira, ikatokea kama hivyo.
Akacheza mguu.
Yeah. So hivyo kwa mimi kwenye defensive pale ma center back Bacca ataanza.
Afu wengine
Then Job na Bakari
Na Mnyeto, na kuna Gift Fred hapo.
Gift atakaa pale alipokaa.
Wachaguane. Wapi bench?
Kama mwalimu anaendelea kumweka. Kama yuko bench sawa.
Ah, sawa, unampa nafasi Yanga ya kufuzu hatua inayofuata robo finali.
Ya, nampa nafasi kubwa.
Yeye na nani kwenye kundi lake?
Tampa Yanga na Al Ahly nafasi ya kufuzu.
Anafika finali kama ilivyokuwa msimu uliopita au kugumu?
Hapana.
Okay. Robo.
Si, kwangu mimi simuoni kama akifika fainali, lakini mpira una lolote, kwa sababu hata msimu uliopita hakuwa akionyesha kwamba akifika fainali, lakini aliweza kuwa surprise wengi na kuweza kufika fainali.
Ila hapa tutatoboa kwenda hatua inayofuata.
Ya, namuona akitoboa na kufika robo fainali.
Sawa. Bwana, huyo ni Mchizi Damas. Kwenye Instagram pale unampata kama Magic Damas, lakini pale Twitter ni Mchizi Damas. Tulikuwa naye hapa tukipiga story na mada yetu ya leo ilikuwa ni nini kifanyike ili wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, yani kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ni Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Kwa mara ya kwanza wote wapo hatua makundi ya ligi ya mabingwa, wafanye nini ili wafanye vizuri zaidi? Umemsikia Mchizi ameelezea ukipana zaidi. Cha msingi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu pale @SeniorMediaTanzania, lakini pale Instagram tu follow kupitia senior_media_Tanzania, na pale Facebook tu follow kama Senior Media Tanzania. Jina langu mimi ni Msajigwa Senior kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote huko unanipata kupitia Msajigwa_Senior. Senior Media Tanzania, quality ni za wakacha. Mwisho wa kipindi hichi, basi maandalizi ya kipindi kingine.